Wakenya wameitikia kauli ya Rais William Ruto aliyoitoa leo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa wanawake magavana katika hoteli ya Safari Park jijini Nairobi, ambapo mkuu wa nchi amesema kuwa ana makubaliano na washirika wake akiwemo naibu rais Rigathi Gachagua kwamba kwenda mbele ikiwa mwanamume anawania urais basi naibu wake awe mwanamke. Kujibu matamshi hayo kama ilivyoripotiwa na televisheni ya Citizen, Wakenya wametoa maoni yao kuhusu hilo, ambapo wengi wao wanaonekana kuamini kwa vile wamemuunga mkono naibu rais Rigathi Gachagua, wakiteta kuwa huenda akatengwa katika uchaguzi mkuu ujao na nafasi yake huenda ikachukuliwa na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga. Wamedai kuwa kutokana na makabiliano ya hivi majuzi kati ya kiongozi wa Azimio Raila Odinga, basi Wanga anaweza kuwa naibu wa Ruto katika uchaguzi ujao, huku wachache wao wakimtaja gavana wa Kirinyaga Mheshimiwa Anne Waiguru kama anayeweza kuchukua nafasi ya Gachagua endapo Ruto atatekeleza wazo hilo 2027. Hata hivyo, wengine wamepuuza matamshi hayo na kuyacheka wakisema kuwa huenda ikawa ni mawazo tu wala si umakini jambo. Kupitia akaunti ya Citizen TV Kenya waliweza kuchapisha hivi: "If a man is vying for president, the DP should be a woman, Ruto says on agreement with Gachagua." Mwisho kwa maoni yako, unakubaliana na kauli ya Rais William Ruto au la? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.